Eugene Wamalwa na gavana wa Kwale Salim Mvurya hii leo wameongoza juhudi za kutoa chakula cha msaada katika maeneo manne ya kaunti hiyo. Waziri Wamalwa amesema serikali inajizatiti kuhakikisha kwamba misaada inawafikia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kaunti tofauti ambao wanakumbwa na baa la njaa kwa hivi sasa.
Zoezi ya kugawa chakula itaendelea mpaka pale ambao tutapata mavuno yale ya mvua ndefu kwa wananchi. And I think right now tunazungumzia population ya kati ya asilimia 15 hadi 25 ambao wameathirika across the county. Kwa hivyo tunashukuru sana ushirikiano na wizara na serikali ya kitaifa, na mimi nataka kuhakikishia Wakenya wote kwamba katika Kwale County tutaweza kumudu hali hii, hatutaweza kupoteza maisha kwa mwananchi au mifugo kwa sababu ya ukame.
Shida kubwa ni uhaba wa maji sababu ya kiangazi. Mvua haikuwa kama vile imekuwa kawaida, na kila kaunti kwa hizi 13 kwanza wanahitaji maji, pili wanahitaji chakula. So kwa hivyo tunajaribu tuweze kufikia kila kaunti na kila kaunti na mahitaji tofauti. Kama hii kaunti ya Kwale tumeshukuru sana kusikia kwa gavana mwenyewe, county commissioner wetu, ya kwamba hakuna Mkenya yote amepoteza maisha yake hapa Kwale, lakini kuna shida ya njaa, kuna shida ya uhaba wa maji, na hivyo sasa chakula ambacho tumeleta tunajaribu kwa kila sub county ambayo imeathirika waweze kupata chakula. Na vile vile maji kupitia NDMA tumetoa milioni 5 kwa kila kaunti kwa hizi 13 kusaidia kwa water trucking. Zile lori za maji kuna za kaunti, lakini shida pia inakuwa mambo ya mafuta. So tunasaidiana na serikali za kaunti kuhakikisha maji yanasambazwa, vile tunaendelea na mpango wa kusambaza vyakula.